Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 33. Kijana amefurahi kweli kweli, basi akawa anashangilia pale, binti akaja. Sasa amekutwa akiwa anacheza. Baada ya kukutwa anacheza ikabidi atulie. Ni aibu, maana yake hata kucheza kwenyewe hajui. Kapatwa sasa akiwa anacheza mauno kama yote, kijana anajipata pale amefurahi. Sasa kesho yake huyu binti anaitwa Xiaoyu anapiga story na Chingha.
这是啊。可是哪有人谈恋爱还有什么有效期限的？
Ameshapewa story kuhusiana na binti
期，好。
na wanamuongelea sasa hapo Shankai.
今天还警告我，我又不要缠着杉菜。
Nakwambia ni jana nimepewa story zote.
有，
Nimeambiwa anafanya kazi kule kwenye nyumba ya kina Daomishi. Wewe una masiara wewe.
你知道吗？珊珊现在在学校，要成为
Hivi unajua shuleni sasa hivi kila mtu anamuongelea yeye tu.
好，可是都假的，
Lakini pia ni mtu wa kuishi na watu vizuri, anaongea na kila mtu.
不适合。
Mimi nachoshukuru angalau basi ana furaha.
尤其你看他们两个在学生餐厅吃饭的样子啊，
Nishazoea nilikuwaga nakaa naye, tunapiga story. Siku hizi yani niko mwenyewe tu.
才认真面对他的爱情，可是生活上差距实在太
Sasa tunafanyaje? Maana inaonekana yeye na Daomishi hawawezi kuachana.
能克服这些问题。
Na mimi naona kama eti wakiwa pamoja labda pengine rafiki yangu baadaye atakuja kuteseka sana eti.
在一 起本来就是个错误。如果跟我在一起的话，
Na kweli kumchagua Daomishi, lile ni bomu la machozi.
可能是会把
那是因为没有人要理。
Moyoni anajisemea tu.
我们俩一起来
Sasa binti anataka kusema lakini anajisemea kimoyomoyo.
约会，这是
Unajua tayari anampenda huyu jamaa lakini hajawahi kumfungukia. Aliwahi kumfungukia jamaa akamchomolea.
杉菜
Sasa anasema unajua tunamjadili sana mshikaji wetu Shankai sababu ni mwenetu sana.
虽然菜，可是爱就是要成全对方嘛。
爱就是要成全对方。可是我很难过哎。
Lakini mimi najisikia vibaya sana kwa hali anayoipitia. Hai Shankai, ni mimi.
他们是在一起了，
Nasikia siku hizi unaishi kwa kina Daomishi.
他告诉我的啊。
Chingha ndo kaniambia, kanipa story zote yani.
你不要泄气啊！
Hata usikasirike shoga yangu.
啊，而且这些事我们不是本来就知道了吗？
Ina maana kwani wewe ulikuwa una mpango wa kuniambia?
完完全全顺从他，
Pia usimwache akakuchukulia poa, umenisikia?
他也能配合你啊。
Yaani sasa sio kwamba eti ndo aanze kukuchukulia poa kwa sababu unaishi kwao.
啊，我想到了，跟我男朋友去约会。
Ila pia kuna wazo nimepata.
嗯，你该
Mimi na mpenzi wangu tunatoka kwa ajili ya date wiki hii. Vipi je, labda wewe na Daomishi mnaweza kuungana na sisi?
约会，
Mimi ni mtu wangu ni wa kawaida tu.
配合你。
Sasa kijana aliposikia hivyo akawa amekasirika. Wewe kata simu, kata simu hiyo. Wewe hebu kata simu hiyo. Inatosha. Sasa wivu umemwingia. Kwa hiyo wewe nia yako ni kuniumiza mimi moyo, si ndio? Binti tayari amekwisha jua kwamba basi Chingha ni mtu fulani mwenye jealous kweli kweli. Haya mtazamaji, usisahau juu ya umuhimu wa kusubscribe kwenye ile channel yetu mpya ile. Link nimeipin pale kwenye sehemu ya comment.
了吧？你我一眼就看，
Oya sasa nyi washikaji zangu, mimi kwani nimekosea kitu?
你没看到吗？他的眼中经常有种不确定。
Lakini mwanangu, kwa jinsi ambavyo umekuwa naye karibu kwa muda wote huu, ni nini ambacho umegundua?
哦，2个月之后，
Huoni kama anafanya kazi kwa juhudi sana?
搞不好也撑不过2个月呢。
Sasa hivi tayari una miezi naye kama miwili hivi.
哦，我知道了，你们在记。
Sasa nyie nimeshawashtukia, kumbe mna wivu na mimi.
哎呦，反正2个月很快就会过去了，到时
Sasa usije ukaja ukashangaa miezi miwili imepita, yaani bado umeshindwa kufanya chochote.
候，
你
Sasa alitaka kuwajibu, binti naye kafika.
怎么了？
We vipi?
我有话，
Kuna kitu nataka nikwambie.
说啊。
Haya sema.
就是那个，我们去约会好不好？
Mtoto wa kike akajimaliza mwenyewe pale, unaonaje labda mimi na wewe tukitoka kwa ajili ya kudeti?
星期天我们一起去。
Ikiwezekana tutoke hii Jumapili.
好啊。
Basi haina shida kwa sababu sina kitu chochote cha kufanya. Mimi na wewe tutatoka.
你们两个要真
I say hizi ni habari nzuri sana.
啰嗦。
Sasa mzee, acha kujishauri sana. Wewe una ratiba yoyote Jumapili, inabidi muende.
了，
Alafu furahia basi. Usisahau basi.
记得我的好朋友小，
Akamwambia lakini nataka kuna rafiki yangu pia tuungane naye.
记得。
就 是那个然后很
Nani huyo? Akamtaja Xiaoyu. Basi nishaelewa.
就是他朋友，
Nataka tuongozane naye. Yeye atakuwa na boyfriend wake.
四个人一起去。
Kwa hiyo alitaka labda pengine wewe uje na mimi, yani mimi niwe na wewe na yeye awe na boyfriend wake.
10点约在游乐场。
Kwa hiyo tutakutana saa 4 asubuhi Jumapili.
了吗？
Lakini hiyo imekaa kizamani kidogo.
那的约会嘛？
Sasa hiyo ni kwa sisi watu wa kawaida. We unataka tutoke jioni alafu utarudi na nini? Nauli una?
你现在是大学生，
Wale wa kutoka saa 4 asubuhi ili urudi mapema hauna nauli. Sasa akasema haya basi tumeshaelewa.
这是
Kwa hiyo mnaenda kwenye double date. Manake rafiki yako atakuwa na wake na wewe utakuwa na Dao Mingxi.
约会啊，凭什么？
Lakini kwa nini tuende kwenye hiyo date tukiwa na watu ambao hatatuwajui?
白高兴一场。
Mimi ndo maana unanishangazaga sana. Mimi kwa hilo hapana.
什么样子？
He, hasa na wewe mbona mimi najaribu lakini unataka kuharibu? Mimi sijisikii kwenda sasa. Sasa leo naye anaringa.
以他不去，说不定反而是件好事。
Kweli jamaa atabiriki. Wala hata usijali, huyo amekasirika tu kidogo lakini baadaye atakuwa sawa. Sasa anakasirika nini?
是他不是
Ndio maana tunakuambiaga inabidi umuelewe.
对什么心生奉献。
Hakuna gumu lolote hapo, lazima mtaelewana tu.
我以后再也不约他。
Mimi basi kama vipi siendi naye tena kwenye hiyo date.
还有什么意义啊？
Kuna haja gani ya kwenda na wewe kwenye hiyo date? Siendi na mimi. Yani wamepanga kitu hata hawajaenda, kitu imeshaharibika. Haya mtazamaji, tunaendelea mbele kwa mbele. Yale mazingira ambayo Jumapili walipanga kwa ajili ya kwenda katika hiyo date yenyewe ndio hayo.
小
Binti alikuwa ashatokezea maeneo yale.
刚到，东泽，
He, kumbe umeshawahi. Huyu ni boyfriend wangu anaitwa Zongze.
我知道小优常跟我提起你，
真意外，他是蛮帅的男生，不过小优喜欢的类型，
Moyoni sasa kaanza kujisemea, ah, kwa hiyo basi Xiaoyu ameshapata boyfriend.
男朋友呢？
Ah, alafu ni handsome.
他有事
Shankai, vipi wewe boyfriend wako yuko wapi?
没事啊，
Ah, mi boyfriend wangu Damingshi amekataa kuja.
了，可是他还是不能来。
Nilimwambia lakini naona kama yeye hakupenda tu kuja.
进去玩呢。
Hamna shida basi.
用了，
Ngoja sisi tuendelee zetu kujiachia huku.
走了。
Ah, mimi nawacheni jamani, tutaonana siku nyingine.
那没关系。
Haya, kwa heri Shankai.
哦，
Anakuja kugongana na jamaa namna hii.
是。
Anageuka jamaa akae.
对不起啊，刚因为
Poleni jamani, nimechelewa kidogo, kulikuwa kuna jam kidogo.
大明是好久不见。
Damishi, hatujaonana ni kitambo.
介绍一下吧。
Haya tutambulishane.
嗯，他是了
Huyu hapa anaitwa Xiaoyu. Nafikiri ushawahi kukutana naye.
朋友。
Na huyu hapo ndo boyfriend wake anaitwa Zongze.
多指教。
Bana, mambo vipi bro?
多指教。
Sasa mshikaji, si unajua tena mtoto akishua hataki mambo ya kupeana peana corona.
嗯，啦。
Mkono wa nini? Ukiona unampa mtu mkono anakuwekea ngumi hivi, ujue huyo binafsi binafsi fulani, aro utampaka mijasho tu.
那我们先，
Haya basi, huku na huku wakaanza safari. Haya mazingira yako kama unaweza kudhani ule ni msikiti nini, lakini ndo mazingira yanavyotengenezwa kwa huko kwao, majengo yao, maeneo yale ya watu kwenda kujiachia na nini, unapata mavitu ma ice cream na vitu. Sasa binti alifurahi sana baada ya kumuona Dao Mingxi. Wakaanza sasa kuzunguka kwenye yale mazingira wanaita kubari zio. Wamepata time ya kujiachia. Mtazamaji, usije ukaelewa vingine, hizi ni sausage.
我们吃这个好不好？好啊好啊。
Sasa basi
吃香肠。
好啊，反正没吃过。
walipofika pale walipata ule mtu anauzauza sausage.
香肠，
Jamaa sasa huyu aliyekuja na huyu binti Xiaoyu, mwamba anapenda kweli kweli.
有钱家大少
Inaonekana huyu jamaa anatokea familia za kitajiri sana.
吃黄金。
Ina maana yeye anakataa kula vitu vya barabarani kwa nini sasa?
金 丝粉我吃过啊，黄金的料理我也吃过，那怎么？
Si tumeshazoea tunakula popote mzee.
我们赶快买吧。
Ni kawaida yake huyu, hata asikusumbue kichwa.
哎，老板慢慢吃。
Aiseleta sausage 4 hapo
那在4个月，
pamoja na mahindi ya kuchemsha. Jumla mtakuwa shilingi ngapi hapo? Jamaa hajataka alipiwe na mpumbavu. Kaka, acha mimi nitalipa.
能够请你，
Kwa heshima yako kakaangu, mimi nitalipa, sawa bwana?
我的荣幸啦。
Mimi nitalipa. Akaona okay sawa.
183，183，你有打篮球哦？不会打。
Sasa vipi? Kitu gani wewe unapenda kufanya katika wakati wa muda wako wa free?
大人
Sema anapenda kucheza basketball.
打也蛮多的嘛。
Hizi ni sehemu ambazo ni mara chache tunakuja, lakini tunajichanganya kwa sababu ni sehemu ambapo wanapita watu wengi kidogo.
流汗。
怕流汗？嘿，我还是第一次听到男
Sasa mwamba anaongea, alafu anaongea kwa nguvu.
气是不是
Na unajua watu kama hao wanaongea sana namna hii,
应该把他冷气机带出来的嘛？这样就不。
wanakuwa wanarusha sana mate.
我们赶快吃。
Kwa binti akaanza kusema okay sawa basi, hebu tuanze kula jamani, tusipige sana story tukasahau kula.
大家都有啊，应该蛮不错的。
Basi kijana akatoa sausage yake, aanza kutandika taratibu.
那你觉得怎么样？
道明寺。
Dao Mingxi, huyu anaitwa Dao Mingxi, utamuita Dao Mingxi, acha kumuitaita bro bro.
道明寺。哎，你到底
Ase bro, vipi unaionaje sausage hiyo?
是不是猪肉做的？
Imepikwa na nyama fulani ya nguruwe hiyo, unaionaje hiyo?
菜吗？它鱼香肠。
Hapa pia unapata sausage ambazo zimetengenezwa kwa nyama ya samaki, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku.
你觉得我看起来像？
Au hujawahi kula? Nikuulize kaka. Hebu nikuulize, umesema kwamba eti mimi sijawahi kula?
Yaani kwa wewe una uhakika gani sijawahi kula? Sasa jinsi alivyokuwa anamuuliza. Basi Shankai akajua hapa kitanuka sasa hivi. Akasema jamani, hebu tuinukeni twendeni tukacheze kidogo.
这样子2个小时后就。
Au basi nyinyi mbaki hapa na sisi twende zetu hivi, baada ya masaa mawili tutakutana. Mwamba anaongea sana na Shankai kaamua kulipooza lile so I say Xiaoyu ana boyfriend mzuri.
感情好，
Hivi kwa nini unatembea tembea na watu wa kawaida kama hawa?
这么凶啊！
Sasa wewe mbona unaanza kunifukia?
什么朋友啊？你们在干？
Yaani ndo rafiki yako anatembea na watu ovyo ovyo tu, wanakula kula sausage barabarani hivi, mahindi nini, kila kitu wanakula, karanga, kila kitu wanakula kula tu.
应该 会是一个不错的人，
Sasa kwani kuna kitu gani kingine wamekula? Mbona sasa unaanza kukasirika?
是吗？
Jamaa akakasirika. Boyfriend wa Xiaoyu anakuja anakula karanga, mahindi, bigiji ya temi.
那也没办法，谁叫我是一个有 sense 的人啊！
Akasema sasa haya basi tuondoke, manake tumeshawapa company, si imeshatosha.
而且我们现在走了，小何怎么办？
Wala usiogope, najua umetukatisha kuongea hapo, ulikuwa ushajua kabisa labda nitamletea noma.
我不会扁他，就算我再怎么气。
Sasa hivi nimeshaanza kujua kujizuia, haijalishi nina hasira kiasi gani, nikiwa na wewe najua kujidhibiti. Haya twende tukacheze basi. Leo binti ameamua kujiachia. Design kama binti ameanza kukaa kwenye kamfumo eh? Haya mtazamaji, usisahau bado chuma kibichi kabisa. Tumalizie dakika zetu za mwisho hizi kama 5 hizi. Alafu tukitoka hapa twende kwenye episode nyingine chap chap. Haya, wakati huo basi walienda kwenye mabembea yale. Bembea hizi ni hatari, unatakiwa ukiwa pale ufunge mkanda. Maana kuna namna yenyewe inageuka kabisa juu chini. Na kuna wakati inaanza kwa mwendo wa kawaida, alafu baadaye inaongeza mwendo, unakuwa mwendo mkali sana.
哎，
Haya basi, hebu tabasamu basi na wewe. Hebu tabasamu basi, nataka nikuone ukitabasamu. Hii ndio date yetu ya kwanza. Hebu basi kuwa na furaha, nikuone unafurahi. Katabasamu. Basi mtoto wa kike alikuwa anatamani sana kuona meno ya mshikaji. Mwamba sio mtu wa kucheka hata kidogo. Haya, ndio hivyo michezo hiyo. Unaweza kudhani kumejaa watoto lakini ni watu wazima kabisa, ambao wengine wamesha balehe na wengine wameshavunja ungo. Wanaenda wanafurahi kwa pamoja, wanalipa pesa, wanajiachia. Unaona michezo ni mingi sana, mingine ni ya kupita katikati ya ziwa. Mingine imekaa kama bembea, unapanda unarushwa juu sana. Unakuwa kama umekaa kwenye mashua fulani. Sasa wametumia muda wao siku ile, siku nzima ilikuwa ni siku ya furaha sana kwao.
哎，
Vipi, haujachoka tu? Wakawakuta wamekaa pale. Hata na sisi pia tulitoka kidogo.
要惨啊！哎，你
Lakini mmeenjoy si ndio eh? Eti mwanangu, umeenjoy sio?
哎，
Haya, kaeni jamani tunywe chochote. Sasa kijana hataki kabisa.
口袋里面应该只有信用。
Wewe bwana unatoka familia ya kitajiri kaka, wewe niache mimi nitafanya kila kitu.
你们等我一下哈，我去。
Uhitaji kuhangaika hata kidogo. Mwamba akachomoka, akaenda upande wa pili. Sasa huyu jamaa Dao Mingxi hapendi kabisa huyu boyfriend wake na Xiaoyua jinsi ambavyo anaongea. Yaani kuna namna na vijikauli kauli fulani.
在
Unajua ile watu fulani wanaongea ile, bwana wewe mtoto wa kishua bwana hutaki kuhangaika. Sasa kuna mtu mwingine hapendi.
我们在学校的时候，
Unajua naona kabisa hali jinsi ilivyo hapa. Boyfriend wako kama akashakasirika hivi.
的今天
Unajua Zongzi ni mtu fulani hivi ambaye ni mpole, lakini sijajua leo, nafikiri kama leo hajakaa kawaida kama nilivyomzoea.
我要和道明寺那样。
Au labda pengine bado hajajua jinsi ya kuzungumza anapokuwa na watu ambao wanatokea katika familia za kitajiri kama boyfriend wako.
通，
Kumbe kuna namna ya kuwasiliana au kuzungumza na mtu ambaye anatokea katika familia za kitajiri.
觉得中。
Basi hapo tayari tena Shankai akawa kajifunza kitu.
哎，好久不见！
哇塞，小姐你打清。
Sasa yule jamaa anaongea na mademu kule. Mademu anamshobokea kinoma. Oya mwanangu, siku nyingi hatujaonana. Sasa hapo uko unafanya nini? Sasa alikuwa amechukua zile ni vinywaji alikuwa anawapelekea kina Shankai pamoja na Xiaoyu. Anafika njiani mademu akachukua vile vinywaji. Jamaa alikuwa anatoka uwani Daomishi. Sasa akapita pale.
哎，你这么酷！
Sasa mademu anamjua huyu jamaa. He, unamjua huyu jamaa?
哎，我先走了。
Jamani namjua, ni mshikaji wangu sana. Haina noma, tuwasiliana. Chizi akamfuata.
不错吧？刚
Oya mwanangu, wale mademu wawili sio wabaya sana, wako vizuri kinoma yani.
知道，晚上还跟他，
Imekuwa kama bahati kukutana nao tu leo.
要 不要一起来嘛？
Kama vipi mwanangu, baadaye tuungane basi tukale bata.
两三
Na kwa jinsi muonekano wako jinsi ulivyo, nina uhakika mwanangu itakuwa bata sio la kawaida.
人享乐啊！
We mjinga umesemaje?
Ah, sisi wote si wanaume baba, si tuna chati tu.
他这个女孩
Au umekasirika eh?
好的机会。
Umekasirika? Yule Xiaoyu mimi ni kipozeo changu tu.
虽然你现在在跟赛兽一定会
Wewe mwenyewe una date Shankai. Lakini kama ukijisikia umeboeka, unaweza ukatafuta kipozeo tu kaka. We mjinga, umesemaje wewe?
来啦。
Acha basi kujifanyisha kaka, mbona unaniaktia? Unataka kuniambia wewe unakaa na demu mmoja tu hujawahi kuchepuka?
你是不是这个？
Hivi wewe mpumbavu, unajua unaongea na nani?
还不是幼稚？
Daomishia cha utoto bana. We, alikula bonge moja ya ngumi. Huyu Daomishi hataki mambo mengi sana huyu. Pigwa bonge moja ya ngumi. Shankai akaanza kumind eh. Sasa ndo umefanya nini?
因 为平民化的愿，
Hivi nyinyi mnamchukuliaje huyu jamaa? Ananiona mimi nani kwa mfano?
以后交男朋友交的像样一点。
Haya wewe Xiaoyu, huyo boyfriend wako kwa taarifa yako hakupendi wala nini, anakuchezea tu. Shankai akabaki ako peke yake na rafiki yake.
啊！
Sasa ameshatandikwa jamaa ngumi.
他这样动手
Yaani ana bahati ameondoka na waambia.
人嘛，可
Yaani ningeinuka ningemkuta hapa. Angekula mitama huyu jamaa, mimi hajanijua huyu.
这 样被他揍，搞什么飞机啊？神经病啊！
Puuzi wewe.
啊，真的很对不起，到
Sasa jamaa anajikuta kontawa yani.
想听，你是他女朋友，你再怎么样你也会
Wewe ndo demu wake, kwa nini hukumtuliza tangu alipokuwa ananifanyia fujo mimi?
里啊？
Wewe Zongzi, sasa unaenda wapi?
回去。
Achana na mimi wewe fala wewe. Akamtukana pale demu wa watu akamwacha pale.
哟，对不起，
Ah, basi samani rafiki yangu.
有事情
Kama ningejua yote haya angekuja kutokea.
真的很抱歉
Ai, yani hata nisingefanya hivi.
啊。
Haina shida rafiki yangu.
反正就是我提议
Labda ilikuwa ni wazo zuri, lakini baadaye imegeuka kuwa tu ni kitu kingine kibaya.
去，总之他
Au labda pengine Zongzi atakuwa alifanya kitu ambacho Dao Mingshi labda hakukifurahia.
这样说啦，真的。
Lakini kwa nini sasa ndo ampige ngumi namna hiyo?
哎，小优你来啊，都点好了，然后账。
Ah, Xiaoyu umefika. Ah, hebu jaribu kuangalia hapa hesabu, lakini kuna mtu katoa oda za keki hapa. Hakikisha unanakili kwenye karatasi hapo. Basi binti akawa yuko busy pale katika kunakili nakili pale ili mambo yapate kuwasa. Sasa lakini ana mawazo kulinganisha na kile kilichotokea ule mchana, ukizingatia kwamba ile ndo date yake ya kwanza, amepata mwanaume wake, lakini mwanaume wake ameenda kupigwa na boyfriend wa rafiki yake. Anajaribu kumtafuta kwenye simu lakini jamaa akamblock namba kabisa.
哦，你好，我是钟泽，现在收不到讯号。
Sasa jamaa ameachaga, kuna namna ukimkosa kwenye simu kuna kaujumbe ameweka kwamba unaweza kumwachia ujumbe wa sauti. Binti akaanza kusema ni mimi.
吗？
Je, bado una hasira na mimi?
我跟你道歉啊，
Nimekupigia simu nikuombe samahani, naomba basi usinikasirikie.
记得回我电话哦。
Naomba basi ukipata huu ujumbe naomba unipigie. Maskini katoto ka watu. Kabinti kametulia kweli kweli, hakana wenge kabisa. Muda wote kako kazini tu.
干嘛？
We Dao Mingshi, nataka ukamuombe msamaha yule kaka.
去跟人家道歉。小优的男朋友，
Yule ni boyfriend wa rafiki yangu, kwa nini umemfanyia vile?
你说的什么？
Zima TV ana hasira kinoma yani.
自己 跑掉，那
Yaani wewe unafanya kitu afu unaondoka tu hivi hivi, unafikiria kwamba kile ulichofanya ni sahihi.
道歉啊！我气都还没消嘞，不可能啊！
Hivyo mbona unakuwa na fujo namna hiyo?
不 讲理呀！你之前答应过我不会动
Nimekwambia lazima ukamwombe msamaha, unajua kile ulichomfanyia sio kizuri.
我不想说了。
Na siendi kumwomba sasa. Hao wawili wanagombanaga.
手，我也觉得他很讨厌，
Nakwambia uende ukamwombe Zongzi msamaha.
痛。
Kile ulichomfanyia sio kizuri. Unajua anataka kuachana na rafiki yangu kwa sababu yako wewe.
你知不知道啊？
Wewe unafikiria rafiki yangu atakuwa ameumia kiasi gani?
他们分手，
Kwa hiyo wameshaachana au bado?
你把人家搞成这个样子，还说
Hivi ina maana hujui kwamba wewe ndo sababu ya kila kitu kilichotokea?
你连蟑螂都不如，
Wakati mwingine unakuwa kama mende wewe.
懒得理你。
Mpumbavu wewe.
随便你。
Wewe umechanganyikiwa nini? Kichaa wewe. Yaani hao uhusiano wao ni wa kugombana gombana tu. Wanasemaga mkiwa ma teenager, uhusiano lazima kuna kuachana kwanza. Unakuta hata mjagombana, mlisalimiana vizuri asubuhi, mchana unatumiwa kibarua. Barua unasema mimi naona tu tuachane. Kwa sababu wa kwanza hata marafiki zangu wanasema wewe sijui ni mrefu sana, mimi sio mrefu kama wewe, hatujaendana.
他不是说这是你男朋友，所以
Yaani bila sababu za maana. Sasa Xiaoyu akaanza kumuelezea Shankai story kwamba rafiki yangu yani ndio hivyo, boyfriend wangu yule ameamua kuniblock mazima namba yangu, simpati hata hewani kabisa.
觉得我
Yaani inakuwa sasa mimi sasa hivi sina bahati kabisa.
又道明寺
Akamwambia Xiaoyu, najua hiyo yote ni kwa sababu ya Dao Mingshi kasababisha yote haya.
因为这点小事害我们俩的关系。
Sikutegemea kabisa ni mahusiano yangu na huyu kaka yataisha mapema kiasi hicho, tena katika siku ambayo ndo tumetoka kwa mara ya kwanza.
其实我也要，
Sasa sikiliza rafiki yangu, hebu usijali.
其实到
Sikiliza, Dao Mingshi ni mtu poa sana.
次四人 他不会来吗？
Lakini pia Labda tusingemleta tukaenda naye kama ambavyo tulikuwa tumekusudia.
结果他一来，
Ah, naelewa rafiki yangu unachosema, lakini unaona kweli amekuingiza kwenye matatizo.
嗯，时间差不多了，我还要回
Hata usiseme hivyo rafiki yangu, mimi nimeshaelewa.
我去打扫当佣人。
Ah, ndio maana nimejikuta kwenye nyumba yao, yani najikuta naenda kuwa mfanyikazi wa ndani mimi. Basi wakapeana pale maneno yao, kila mmoja anajaribu kumfariji mwenzie.
快点啦，去我家，去你家。
讨厌啦！
我跟你讲，我家很多好
Wakati walipokuwa wanapita pita katika hiyo barabara, wakamshuhudia yule jamaa anaitwa Zongze akiwa na demu mwingine, tena wanaonekana ni wapenzi kabisa, wametoka out.
而且，哎呦。
He, huyu si Zongzi huyu?
图书馆，要不然就滑纸板。
Sasa wakati huo jamaa alikuwa anamzungumzia binti Xiaoyu.
我这。
Binti mwenye, anasema demu mwenyewe huyo alikuwa mshamba kinoma, yani hamna chochote anachojua. Sasa demu akasikia kila kitu. Bana, sasa binti ndo ataelewa kumbe kile alichofanya mwamba mwenyewe Dao Mingshi ni kwa sababu tayari alishajua kwamba yule mpumbavu alikuwa sio mtu kabisa, yani katika swala la mahusiano si mtu wa kumchukulia poa. Haya mtazamaji, ndio hivyo tumegota katika episode ya 33. Bila shaka basi tutaendelea namna hiyo katika episode ya 34, tuweze kuona basi baada ya mwamba kufumaniwa design ile akiwa na binti mwingine na sasa amemblock kabisa Xiaoyu. Ni kitu gani basi Xiaoyu atafanya maamuzi? Lakini vile vile pia tumeona basi wawili hao Dao Mingshi, I mean Dao Mingshi pamoja na Shankai wamegombana. Yote hiyo basi ni kutokana na kwamba Shankai anatupa lawama zote kwa Dao Mingshi kwa kitendo kile cha kusababisha mahusiano ya rafiki yake yani Xiaoyu kuachana na mpenzi wake, ambapo tena ndo walikuwa wamekwenda kwenye date kwa siku ya kwanza. Sasa aligombana naye akiwa anaamini kwamba yeye ndio chanzo, yeye ndio sababu mpaka hata rafiki yake simu yake inablokiwa na mambo kama hayo. Lakini je, basi baada ya binti kuja kuona hiki ambacho amekiona leo, ni nini ambacho ataamua kufanya? Mimi niko tayari kuiona episode inayofuata. Kwa hiyo fanya vyovyote mtazamaji, hakikisha unasalia na mimi mpaka tufike tamati. Hakikisha una subscribe pia, hakikisha unabofya notification bell, nitakapo upload video yoyote unakuwa wa kwanza kuiona. Lakini pia niweze kuacha ujumbe kwa kila mtu ambaye anafuatilia tamthilia hii na zingine zote ambazo huwa anazifanya mimi katika chaneli hii. Ukitaka kuenjoy, nenda kwenye sehemu ya playlist. Chagua playlist yenye jina la My Desire na utaweza kutazama tamthilia hii bila kuruka kijipande chochote kile. Yani kila episode utaiona. Au vipi? Nafikiri tumeelewana vizuri. Usiache pia kusubscribe kwenye channel yetu mpya. Linki ya channel hiyo nimeipin katika sehemu ya comment hapo chini. Mimi ni Michael Lukindo.